Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Nasema kama ni vita, basi vita ya Feisal na klabu ya Dar es Salaam Young African bado ni mbichi, yaani ndo kwanza Sterling hata hajachubuka na mpaka sasa Sterling hajajulikana. Nikuambie tu, leo imetoka taarifa ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania, ambapo imetolea ufafanuzi maamuzi ya kamati hiyo baada ya mchezaji Feisal Salum kuomba kuvunja mkataba na Yanga. Baada ya kupitia kutafakari hoja za Feisal na wanasheria yake na Yanga na wanasheria yake, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji imetupilia mbali shauri hilo na kwamba ilishaamua kuhusiana na uhalali wa mkataba wa mchezaji huyo na Yanga. Sasa leo nikiwa katika pitapita zangu za mitandao ya kijamii nikakutana na posti ya Feisal Salum, tena ikiwa mbichi kabisa, akiwa ameweka picha, amepose kwenye kochi na amechora nne. Amenukuu maneno ya Maya Angelou akiwa ameandika kwa Kiingereza lakini pia akatafsiri kwa Kiswahili. You will face many defeats in life but never let yourself be defeated, akiwa amenukuu maneno ya Maya Angelou. Sasa akaandika kwa Kiswahili, utakumbana na kushindwa mara nyingi maishani, lakini kamwe usijiruhusu kushindwa. Akaweka nukta. Hashtag napeperusha bendera ya wazawa. Hashtag siku ya heshima kwa wazawa yaja. Hashtag haina kufeli wanangu. Hii sijui ni kuonesha kwamba yeye hajakata tamaa kuhusiana na kugombania kuvunja mkataba na klabu yake ya Yanga, na kwamba bado ana matumaini kwamba hawezi kufeli, yani anapeperusha bendera na hawezi kufeli, yani haruhusu kushindwa. Ni kwa mujibu huo, ni kutokana na leo imetoka ile press ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la kabumbu nchini TFF. Stray Kanguli wananiita Pasco Mwakioma, nikute Instagram natumia MC Mwakioma.